Guys, wazima mambo zenu. Yaani nimetoka kanisani nikawa na scroll TikTok. Sasa nikakutana na hii story, nikasema naomba niwahadisie hii story kwanza ili muelewe vitu ninavyowaambia. By the way, ina viral, I think mtaonana nayo. Wapenzi, story it was about wadada wawili walikuwa wanapendana, best friend kuanzia utoto. Kwa hiyo walikuwa wameshaidiana kwamba wao watajitunza virgin zao mpaka siku wataolewa. So wakawa na boyfriend lakini hawalali nao. Sasa huyu mmoja akaja kumwambia mwenzake, "Hey, wewe unafanya?" Akamwambia mimi sifanyi. Akamwambia mimi nimefanya, ni nzuri, ni tamu, nenda kajaribu. Sasa yule naye akaenda akafanya, kufanya akapata mimba. Kumbe huyu hajawahi kufanya kabisa. Alimjaza tu. Sasa alipopata mimba yule rafiki yake akawa anamtenga, hataki tena mawasiliano naye titititi mpaka wakapoteana, kila mtu akaenda na maisha yake. Siku hiyo dada akakutana na huyo mdada, akakutana naye yuko well off, yani gari zuri, nyumba nzuri, ana mabiashara, ana maduka, ana kazi, kila kitu yani kapewa na mume wake, ameolewa na mume ana hela na nini. Sasa akamkuta yeye ana shida, kumkuta ana shida akampa hela, unajua ile kama rafiki yako msaada na nini na nini. Sasa yule dada akasema nilishikwa sana na hasira kwa sababu alikuwa ana brag, anambia kama una kazi njoo kazini kwangu kae na mimi, ana brag vitu vyake, anamwambia. Sasa akasema mimi hasira ilinipata kwa sababu tuliahidiana vitu then yeye akaenda kinyume. Sasa mimi hasira niliyoipata, alinipa hela kwa mkono. Hapo sasa alimpa hela kwa mkono, ile hela akaandika jina la yule dada akaipeleka huko anakojua yeye, akaenda kwa huyo mganga, sijui akafanyaje. Kidogo yule dada akakosa ile kazi, kidogo yale maduka yakafilisika. Akaenda tena siku hiyo, kwa ni rafiki yake sasa anafuata information, anaweza kwenda kwake. Sikamwambia njoo kwangu, kwa anaenda kwake, anamhadisia sina kazi, maduka yangu anaenda vibani na nini. Akaenda chooni, akasema naye alivyotoka tu chooni naye akaingia kile choo, akachukua alichokuwa anachukua, akamaliza akapeleka kule, akamfunga kizazi. Dada hazai, ni miaka 7 ndani ya ndoa, lakini rafiki yake na bado anacheka. Mume ana file divorce kwa sababu mume kashapata mwanamke mwingine amezaa naye. And I was what? Dada anahojiwa amezibwa sura, so tunamuona anayemuhoji. Kila kitu ambacho ninawaambia huku ndani, jamani, acheni kusema mambo yenu, acheni kubrag, acheni kabisa. Yaani usiongelee vitu vyako, we nyamaza. Na hii kuwapa watu hela na mkono, ninawaambiaga, mmeona nini kimefanyika huko? Nenda, yani I wish ningeweza kustitch au kuduet. Hai, wamefunga. Hichi ndio kitu ambacho nawaambia wapenzi wangu, kuweni makini, dunia imeharibika. Watu wana wivu. Wivu inaweza ikakufanya, yani yule dada anasema hataki kumdhuru afe, anataka amrudishe kimaisha wawe sawa na yeye, kwa sababu yule dada yuko juu sana kimaisha, anataka kumrudisha wawe sawa kama jinsi walivyoahidiana. Ukimsikiliza ni kama vile kachanganyikiwa, he need help, she need help, lakini tayari kashafanya kitu kibaya. So guys, be careful with people, the world is dangerous. Wivu ni
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.